Mbele ya mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke nyuma, si ndio? Nikiwekaga verse nimeweka. Pere hivi au pele la hivi? Ni Pere.
Kutoka ro
Hii ni top, unajua, lazima uonekane. Hii ni top, lazima uonekane yule. Umeona hapo? Unaonaje?
chu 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 cha cha cha.
Okay, umekuwa ni mwendelezo wa wewe kufanya kazi pamoja na Rayvanny. Nataka kufahamu a driving force, kitu kinachokufanya wewe chemistry yako na Rayvanny iwe kubwa mpaka mnaona tukifanya kazi moja haitoshi, tunafanya tena, tutafanya tena na tena na tena.
Kwanza ni mtu ambaye nilikuwa nikimwangalia anafanya na still anafanya vizuri. So linapokuja wazo la kufanya kazi ya pamoja, naona ni kitu kizuri kwa ajili ya industry. So kwa nini tusifanye kitu kizuri kwa ajili ya kiwanda chetu cha muziki? Kwa hiyo nafanya kwa ajili ya watu wanaopenda muziki mzuri na sisi kama Tanzania kuonesha kwamba tunaweza kushirikiana dakika yote. Yeah.
Imekuwa pia ni tabia yako, sijui niseme ni desturi yako, ukipewa collabo lazima uwe kama ilivyo hii, of course.
Nafunika.
I really want to know what's going on.
Na mimi nafanya kazi ya uwezo.
Yeah.
That's why na mimi nikiwekaga verse nimeweka. Niwe nimeanza nisiwe nimeanza. Nikishika verse yangu nimeweka kwa sababu naamini natakiwa kufanya kadri ya uwezo wangu, ndio kitu ninachokifanyaga. So hiyo kwenye kadri ya uwezo wangu ndio watu wanakuwa wanaipenda, wanaamini kwamba nimefanya vizuri zaidi ama la. Unajua unaweza studio unaweza mkafanya ngoma na msanii mwenzako kwa umemuua, afu ngoma ikitoka verse yake ndo kama hata BN alikuwa analalamika, oh, mimi nitaimba nini? Sio nini? Watu tulipokuwa tunasikiliza verse yangu ilikuwa inaonekana noma kuliko yake. Nilikutana naye, unaelewa?
Yes.
Lakini baadaye ngoma imekuja kutoka, verse ya BN ndo unaelewa. Sio imeenda, of course imeenda nyimbo nzima, verse yangu imeenda yake imeenda, lakini ya kwake pia ikaja ika prove wrong. Yeah.
Okay. By the way, you look stunning. Nataka kufahamu kabisa design ambayo mkudesign from the head to the, oh my God, it's look amazing. Nani designer amehusika hapa?
Ya hii suti ya papa. Papa na jina lake no JM Correction si kitu kama hiko. Ni papa yule Mkongo, mtu mbaya kabisa, na ametengeneza hii suit na hivi vitu vingine mimi mwenyewe na familia yangu.
Okay. Kuna kitu kingine pia cha kuongeza ongeza. Muonekano wako saizi umebadilika, umekuwa smart, you look good, you look stunning. Hii ni moja ya kusema kwamba ukishapata familia kuna baadhi ya vitu vinabadilika, au kuna kitu gani hapa nyuma ya pazia?
Anakuambia mbele ya mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke nyuma, si ndio? Hiyo nao ina kitu, ina make sense, yeah. So nashukuru kwa kuona kwamba nimetokelezea vizuri, smart, na tunafanya kwa ajili ya kuonekana wazuri mbele za watu, smart mbele za watu, watu wema mbele za watu na mbele za Mungu pia. Kwa hiyo kama ni vazi ambalo limekupendeza wewe na hata mbele za Mungu linapendeza, basi nashukuru kwa kupata hiyo sifa. Yeah.
That was Marioo.
Wow.
Tumepiga story chache, ametupa details ndogo ndogo na kile kitu ambacho wewe ulikuwa unakiwa ukikisikia kutoka kwake. That's how we do. Una lolote la kuambia watazamaji wa Verse Network?
Mungu awabariki. Nashukuru.
Okay, mbarikiwe sana. Bye bye for now.
Tu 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 ta ta.